Na tunapozungumzia hizi huduma za jamii, je, jamii inafahamu kwamba kuna huduma za jamii ama kuna huduma kwa jamii au inakuwaje kwaje?
Jamii chache, watu wachache sana ndio wanafahamu kwamba kuna hizi adhabu za huduma kwa jamii, especially wale ambao wamenufaika na hivi vifungo vya nje. Asilimia kubwa ya jamii bado uelewa ni mdogo kuhusu hizi adhabu mbadala. Ndio.
Na katika huduma hizi tunasema kwamba ni wafungwa wa aina gani ambao huwa wanatumikia zaidi kupitia huduma hizi kwa jamii?
Unamaanisha samani sifa za wafungwa ambao wanatakiwa kutumika?
Hapana, adhabu ambazo huwa wafungwa wanapatiwa kupitia hiki kifungo cha nje ni adhabu gani?
Kuna hizo adhabu za kufanya kazi kwenye jamii, lakini kuna wengine wanapewa adhabu za urekebishaji bila kupangiwa kufanya kazi. Yeah.
Na hii inatokea kulingana na aina ya kosa au aina ya mtu au mazingira au inakuwaje?
Inategemea na aina ya kosa, pia mshtakiwa awe ni kosa lake la kwanza na mazingira ambayo ametenda hilo kosa. Tunaangalia pia umri wa mshtakiwa, tunaangalia afya yake ikoje. Inawezekana labda mshtakiwa ana shida ya akili. Yeah.
Unaposema kwamba adhabu hizi huwa mnaangalia na mazingira, kwa mfano pia kwa mtu ambaye amefanya kosa la mauaji na yeye anaingiza kwenye hizi adhabu au yeye anakuwa yuko tofauti?
Hapana, mara nyingi huwaga wale walioua bila kukusudia. Mtu ambaye ameua kwa kukusudia huwaga kifungo chake ni kirefu. Haki.
Sasa hapo mtajuaje kwamba huyu ameua bila kukusudia na huyu ameua kwa kukusudia?
Kama nilivyosema awali, mahakama ndio wao wanatoa hizi adhabu mbadala, sisi tunatekeleza na kuwasimamia. Mahakama baada ya kuona mtu huyu ana sifa, hutuagiza sisi kama maafisa probation kwenda kwenye jamii ambayo mfungwa anatokea au mshtakiwa, kwenda kufanya uchunguzi wa kijamii na kuleta ripoti mahakamani. Endapo mahakama itaridhika na ile ripoti au taarifa, ndio huamua kumfunga yule mfungwa kifungo cha nje.
Na tunapozungumzia huduma hizi za kijamii, huduma kwa jamii, mara kadhaa tunaona kwamba mahakama imepewa uwezo wa kuweza kutoa amri katika uangalizi usiozidi miaka 3 na isiwe chini ya mwaka mmoja. Ikoje hii?
Ni kweli hiyo. Sasa ndo tunaenda kwenye ile adhabu ya huduma za uangalizi. Nilisema kuna huduma kwa jamii na huduma za uangalizi.
Ndiyo.
Huduma za uangalizi, mahakama huwa wanatoa hizi adhabu kwa kuangalia kama nilivyosema, umri, afya ya akili, ni aina ya kosa, mazingira ya hilo kosa lilivyotendeka. Lengo ni kumrekebisha mfungwa kwa kupitia jamii yake. Yeye huwa hapangiwi kufanya kazi isipokuwa anatembelewa na maafisa, lakini pia hufanyiwa programu za urekebishaji kama vile kumfanyia ushauri nasaha, au labda mfungwa alikuwa ni labda mtumiaji wa madawa, tunampeleka kwenye taasisi zinazohusika na hivyo vitu kwenye kumsaidia, au mgonjwa labda ni mwathirika kupata zile huduma.
Kupata huduma.
Kwa hiyo sisi kama maafisa kazi zetu ni kumuunganisha na zile taasisi, lakini pia kwa wale ambao hawana hayo matatizo huwa tunawafanyia ushauri nasaha ili kuwasaidia wabadilike kitabia.
Tumezungumzia hapa masuala ya adhabu mbadala. Nini malengo yake hasa? Sioni kama kuna utofauti mkubwa sana na mtu ambaye anapata kifungo kule gerezani. Tofauti yake ni nini na malengo yake ni yapi?
Malengo makuu ya adhabu mbadala ni kuishirikisha jamii katika kumrekebisha tabia ya yule mfungwa au mhalifu, kuwaepusha washtakiwa wasiokuwa wazoefu kujifunza tabia mbaya na chafu wanapokuwa gerezani, kuiwezesha jamii kunufaika na kazi ambazo zinafanywa na hao wafungwa, kuipunguzia serikali gharama za kuwahudumia wafungwa hao wakiwa wengi kwenye magereza. Tunaona kwa kupitia programu hii serikali inakuwa ina save fedha nyingi za walipa kodi, kwa sababu mfungwa anapokuwa gerezani atahitaji kula, atahitaji matibabu akiumwa, kuvaa vizuri. Kwa hizo zote ni gharama ambazo ziko juu ya serikali.
Kwani akiwa nje, yani kwa maana mtuhumiwa amepata kifungo kile cha nje, gharama kama hizi mfano akiwa anaumwa hawezi akazipata akiwa ndani ya kifungo hicho cha nje?
Hapana, hawezi kuzipata.
Anajitegemea mwenyewe. Inakuwa ni nje ya serikali sasa.
Anajitegemea mwenyewe. Ni kweli kabisa.
Sasa inakuwaje nje ya serikali wakati yule yuko ndani ya serikali akiwa anaendelea kutumikia kifungo chake cha nje? Kuna kanuni labda ama ni taratibu au kuna sheria kifungo fulani ambacho kinamweka huyu mfungwa wa nje na huyu ni mfungwa wa gerezani.
Yaani yule mfungwa anapokuwa nje ya magereza huwa anaishi kwa kujitegemea mwenyewe. Na pia madhumuni mengine ya kumfanya mfungwa ambaye yuko nje ya kifungo cha nje, mfungwa yule anakuwa yuko anasaidia familia yake. Kwa mfano akiwa ndani ya gerezani, mfungwa yule familia yake kuna uwezekano mkubwa ikapitia mitihani au ikapitia matatizo. Kwa mfano kama labda mfungwa ni baba wa familia au mama, kwa kuwepo kwake gerezani anaweza familia yake ukakuta watoto wanakosa ada za shule, wanakuja kwa wengine chokoraa na nini. Kwa hiyo jukumu lake la serikali kuhudumia mfungwa linakuwa ni endapo pale yuko gerezani tu, lakini akiwa nje yale majukumu mengine anajihudumia mwenyewe na kujimudu mwenyewe, hasaidiwi na serikali. Yeah.
Na mtuhumiwa anapokuwa katika kutumikia adhabu hii mbadala, yani kwa maana kifungo chake cha nje, anafanya kazi kwa jamii kwa muda gani?
Kwa muda usiozidi masaa 4.
Kwa siku? Kwa kipindi gani? Miaka 6 au kulingana na kifungo chake?
Kulingana na kifungo chake ambacho kwa sheria zetu tunazozisimamia hatakiwi kufungwa kifungo kisichozidi miaka 3.
Lakini
Kikishazidi hapo hana sifa.
Sasa kwa mfano kama yule ambaye tunasema ni mgonjwa, afya yake sio nzuri, yani hawezi kufanya kazi kwa jamii, huwa anachukuliwa hatua gani zaidi?
Hao ndio wale ambao makundi yale ambao wanafungwa vile vifungo ambavyo hawafanyi kazi, ambavyo ndio vifungo vya huduma za uangalizi.
Aha, ambazo ndo nyinyi mnasimamia sasa.
Tunasimamia hivyo vya huduma kwa jamii ambao wanafanya kazi na vile vya huduma za uangalizi ambao hawafanyi kazi.
Sasa anakuwepo kwenye jamii tu, lakini au anakuwepo kwenye eneo husika, mfano labda kwenye ofisi fulani za serikali, au anakwenda magereza kwenda kuripoti, au inakuwaje?
Inategemea na utaratibu ambao sisi kama maafisa tumempangia. Anaweza akaripoti kwetu, tukamuunganisha pia na taasisi, kama ni mgonjwa tukamuunganisha na taasisi za afya akapata msaada, au kama ni mtumiaji let's say wa madawa, tunaweza tukamuunganisha na rehabilitation center ambazo ziko eneo anapoishi mfungwa. Kwa bahati mbaya katika mkoa wetu sidhani kama pana rehab.
Na mwanzoni ulizungumzia kwamba mfungwa wa adhabu hizi za nje ama adhabu mbadala ana utofauti na mfungwa wa gerezani. Vipi kuhusiana na haki zake? Haki zinafanana au zinakuwa tofauti vile vile? Haki za mfungwa wa adhabu mbadala ama kifungo cha nje na huyu ambaye amefungwa gerezani, haki zao zinafanana au ziko tofauti?
Haki zote ni sawa, isipokuwa huyu wa kifungo cha nje, yeye endapo kwa mfano akiumwa huwa anapewa ruhusa ya kwenda kwenye matibabu. Yaani kama alikuwa anafanya kile kifungo cha kutumikia kufanya kazi kwenye jamii, atapewa muda wa kupumzika mpaka atakapopata nafuu. Akishapona anatakiwa kuwasilisha cheti chake cha matibabu kwenye ofisi zetu.
Yaani adhabu ya labda kifungo hicho cha nje, ni nani ambaye anapaswa kupata adhabu hiyo?
Sasa nashukuru kwa swali. Mtu yeyote mwenye sifa ya kutumikia kifungo cha nje ni yule ambaye mfungwa amefungwa kifungo kisichozidi miaka 3. Na waliofungwa kifungo kisichozidi miaka 3 inategemea. Kuna ambaye amefungwa kifungo cha miaka 3 kushuka chini hadi miezi, yeye ndo atafungiwa adhabu hiyo ya huduma kwa jamii ya kufanya kazi. Lakini wale ambao wanafungwa adhabu ya huduma za uangalizi, wao huwa wanafungwa kifungo cha kuanzia mwaka mmoja mpaka 3, kisiwe chini ya mwaka mmoja. Hawa huwa hawapangiwi kazi.
Kuna mwingine hapa anasema nini faida ya idara hiyo kwa jamii? Yeye anataka kujua faida za idara hii ya uangalizi kwa jamii, faida yake ni ipi?
Faida zake ni kama nilivyoielezea. Kwanza kabisa wanamrekebisha ule mfungwa. Jamii inapewa nafasi ya kumrekebisha mfungwa akiwa nje ya gereza, lakini pia kuboresha ustawi wa jamii. Kama nilivyoeleza hapo awali, unaweza ukakuta yule mfungwa ni baba wa familia, yuko ndani. Kwa kuwepo kwake ndani kule familia yake inapata shida, Kuna sehemu zingine unakuta kabisa viongozi wa serikali au jamii wanasaidizana kwenye kulea familia, labda watoto. Unakuta labda baba amekinzana na sheria, mama labda alishafariki, wale watoto wako wenyewe pale kwenye mji. Kwa hiyo kwa kitendo cha baba kuwa ndani, wale watoto wanasaidiwa na nani? Kwa hiyo inasaidia endapo baba akitoka, anaendelea kuangalia familia au mama kama ndio yuko ndani.
Kuna mwingine hapa anasema habari za hapo mjengoni UFR, swali lake anauliza kwamba ni lazima mfungwa akubaliane na adhabu atakayopewa mahakamani? Kwamba ni lazima mfungwa akubaliane na adhabu ambayo itatolewa pale mahakamani?
Ni kweli. Sasa sijajua anamaanisha adhabu ipi au adhabu hii tunazoziongelea sisi.
Ni hizi ambazo tunazoziongelea.
Akikubali ndio tunaweza tukamsaidia, lakini asipokubali ni haki yake. Hatuwezi kumlazimisha mfungwa yani atumikie kifungo cha nje na wakati hayuko tayari.
Na anaweza akakubali lakini pia mkamsaidia.
Ni kweli kabisa.
Inawezekana. Kwa hiyo njia zote mbili zinaweza zikatumika.
Lakini mfungwa yeye hana mamlaka ya kujipangia atumikie kifungo cha nje, ni mahakama, kutokana ikijiridhisha na ule ushahidi unaotolewa pale mbele yake na kuona kwamba yule mfungwa ana sifa na vigezo vya kutumikia kifungo cha nje.
Ina maana hawa wote ambao huwa tunawaona tunasema kwamba wanatumikia kifungo cha nje, huwa adhabu zao ni chini ya miaka 3.
Yes.
Haijalishi kwamba amefanya kosa gani, kwa mazingira gani, haijalishi kwamba huyu ni mzima wa afya njema wala nini, mnaangalia ni aina ya kosa au mnaangalia kitu gani zaidi?
Tunaangalia kifungo chake ni cha muda gani. Kosa inategemea, inawezekana mtu akawa ameua, lakini mahakama ikaona kutokana na mazingira labda ya ushahidi na nini, labda aliua bila kukusudia, akaamua kumfunga huyo mtu kifungo cha miaka 3. Inategemea na kifungo. Kwa upande wetu tunaangalia, hatuangalii zaidi kosa. Kwa hiyo mahakama ikimfunga yule mfungwa au mhalifu kifungo cha miaka 3, sisi ndio tunaweza sasa kumuingiza kwenye kifungo cha nje au kumsimamia.
Kuna mwingine hapa anasema habari za hapo studio, anasema kwa sasa kifungo cha nje ambako mnasema kwamba kifungo mbadala, yeye bado hajaelewa, je, ni kifungo cha aina gani na kazi gani ambazo anazifanya katika jamii, kama kazi zipi ambazo anaweza kuzifanya hata kama akiwa mgonjwa. Anaitwa Gaston Kanumba. Anataka kujua ni aina gani ya kazi ambazo mtuhumiwa anafanya kazi akiwa anatumikia kifungo hicho cha nje.
Nashukuru. Kazi wanazozifanya, kwanza wanatakiwa kufanya kazi kwenye taasisi za serikali, na kazi ni waga ni kupanda miti, usafi wa mazingira, kusaidia kwenye hizi taasisi za wazee, watoto yatima, na wafungwa wengi wapo kwenye hizi taasisi, kwenye ofisi za mkuu wa mkoa, ofisi za watendaji. Pia kama kuna ujenzi wa shule, wa hospitali, yule mfungwa akipelekwa labda kwenye taasisi ya serikali, anaweza akapelekwa kwenda kuchangia nguvu, kushiriki kwenye ujenzi pale, hata kama ni kwa kusogeza matofali, kama labda sio fundi ujenzi, kwa kuchota maji, kusogeza pale. Atafanya hiyo kazi kwa muda wa masaa 4 kwa siku, lakini kwa kipindi kile ambacho atakuwa amehukumiwa, kama ni mwaka, miaka 2, miezi au miaka 3.
Kuna mwingine hapa anasema habari za usiku hapo studio, anasema mgeni anadadavua vizuri, lakini anachotaka anasema kwamba anaomba kufahamu nani anasimamia utekelezaji wa huduma za jamii.
Wanaosimamia ni maafisa probation.
Swahiba, endelea kuwa na sisi katika kipindi hiki cha Kigoda mpaka pale saa 3 kamili za usiku, na sasa ni saa 2 na dakika takriban 35. Kumbuka tu kwamba hapa studio ninaye afisa probation ama afisa huduma za waangalizi katika mkoa wetu wa Tabora, Silvia Limo. Tuko naye hapa studio mpaka tamati ya kipindi hiki majira ya saa 3. Na kama utakuwa una swali, una maoni, una ushauri, karibu sana katika 0699 42 27 37. Katika mazungumzo tulikuwa tunazungumzia haki za mtuhumiwa, lakini pia tuangalie, tukija kuangalia sasa katika upande wa sifa za kuweza kutumikia hizi adhabu mbadala, kuna sifa gani? Yani mtu anapaswa kuwa na sifa gani ili aweze kutumikia kifungo hicho cha nje?
Sifa tunaangalia umri. Inawezekana labda mtu ni mzee au labda ni mtoto, atakuwa labda amekinzana na sheria. Pia hakimu au jaji anaangalia vigezo kama hivyo, anaangalia kama mshtakiwa ni kosa lake la kwanza.
Anaangalia aina ya ile kosa alilofanya, au kama huyo mshtakiwa ni mzazi.
Kwamba labda ananyonyesha mtoto mdogo.
Au kama mshtakiwa anaonyesha kujutia lile kosa alilofanya. Na pia tunaangalia jamii kama iko tayari kumpokea yule mfungwa aliyekosea atumikie kile kifungo cha nje. Kama jamii haiko tayari, hata kama mfungwa yuko tayari kutoka kutumikia kifungo cha nje, hatuwezi kumtoa kwa sababu.
Sasa mnapataje ushirikiano kwa jamii kuweza kuthibitisha ama kujiridhisha kwamba huyu mtuhumiwa anajutia kosa lake?
Swali zuri. Endapo yule mfungwa au mshtakiwa ana sifa za kutumikia kifungo cha nje, huwa tunaenda kufanya uchunguzi wa kijamii. Mahakama inatuagiza tukafanye uchunguzi wa kijamii, ambapo baada ya kufanya huo uchunguzi wa kijamii ndio tutabaini sasa yule mfungwa anakubalika kwenye jamii au la.
Na ukiangalia katika mchakato wa kuweka ama kujua idadi ya wafungwa ama kufahamu wafungwa katika adhabu hii mbadala, huwa kuna mchakato gani? Yaani zile hatua za kuweza kujua kwamba huyu anapaswa kusimama hapa kulingana na adhabu aliopewa au kesi alikuwa nayo.
Kwa wafungwa walioko gerezani, kwa wafungwa ambao wako gerezani, mara nyingi waga mkuu wa gereza, kuna sheria pia ya magereza ambayo ni sheria namba 34 ya mwaka 1967, kifungu cha 52 kinampa mamlaka mkuu wa gereza kupendekeza mfungwa au wafungwa wenye sifa ya kutumikia vifungo vya nje.
Ndio.
Tunaamini kwamba mkuu wa gereza, kwa sababu yuko na wale watu kule gerezani, anatambua vizuri mwenendo wao wa kitabia ukoje akiwa gerezani au akiwa gerezani. Hivyo basi huandika mapendekezo na kuyaleta ofisini kwetu na mahakamani, na mahakama baada ya kupokea yale mapendekezo huwasiliana na sisi maafisa probation na kutuelekeza tukafanye uchunguzi wa kijamii juu ya hayo mapendekezo au majina hayo aliyopata. Baada ya kufanya uchunguzi wa kijamii, wasilisha taarifa tulioipata kutoka kwenye jamii mahakamani, na mahakama humsomea yule mfungwa na kumpa amri ya kifungo cha nje.
Asante. Kuna mwingine hapa na swali lake, anaitwa Mrisho Mayengo, yanatokea maeneo ya Mkombozi, anasema yuko pamoja na UFR, lakini swali lake anauliza kwamba ni maeneo anasema kuna baadhi ya maeneo ameyataja wafungwa huwa wanafanya kazi, mfano kama hospitali, kwenye ofisi za serikali na maeneo mengine, lakini pia anasema ni maeneo gani ambayo huwa hawapelekwi kabisa. Yeye anataka kujua maeneo ambayo wafungwa huwa hawapelekwi kabisa kwenda kufanya shughuli hizi za kijamii.
Maeneo ambayo hayapelekwi kabisa wafungwa ni kama Ikulu na wizara zile ambazo nyeti, lakini pia kuna sehemu ambazo waziri wa wizara yetu huwa anaiandikia idara yetu, mkurugenzi wa idara yetu kwamba tusiwapeleke hao wafungwa kwenye hizo sehemu. Yeah.
Na mfungwa anapokuwa tayari anaanza kutumikia adhabu yake, yawezekana akawa gerezani ama akawa anatumikia adhabu ya kifungo cha nje, anapaswa kutekeleza majukumu yapi ama nini wajibu wa wafungwa?
Wajibu wa mfungwa, kwanza kabisa naomba nielezee kidogo. Tunaweza tukampata mfungwa ambaye labda ana taaluma yake, kama ni mwalimu au ni daktari. Tukipata mfungwa wa aina hiyo, huwa tunampangia kwenye hizo taasisi ambazo ana sifa nazo, au yani kama ni mwalimu tutampangia kwenye shule akafundishe kutokana chini ya uangalizi.
Chini ya uangalizi. Sasa mfano kama ni mhasibu inakuwaje?
Kwenye kesi ya uhasibu ni ngumu, ila ndio maana nikasema walimu, madaktari. Kwa hiyo kama ni daktari anapangiwa kufanya kazi kwenye fundi ujenzi, exactly, au labda fundi magari.
Fundi labda ujenzi.
Tunapangia kwenye taasisi ya serikali, lakini anapelekwa kufanya kazi zile ambazo ana uwezo nazo. Lakini kama hana hiyo taaluma, anapangiwa kufanya kazi yoyote kwenye jamii, ambazo kazi nadhani nimezitaja. Yani anajitolea nguvu kazi yake bila malipo
Na kama ni mtaalam basi anaweza pia kutoa ushauri kwamba labda jengo hili liwe hivi, mambo yakae vizuri hivyo.
kabisa kabisa.
Inawezekana.
Ni kweli nishai kupata mfungwa mmoja ambaye alikuwa naye ana utaalamu wake, alikuwa ni architecture, samahani sijajua kwa Kiswahili chake. Kwa hiyo yeye alipopelekwa kwenye taasisi hiyo husika, kwa bahati nzuri kukaa kuna ujenzi wa jengo fulani la serikali. Kwa Kwa hiyo yule mfungwa walikuwa wanamtumia kwenye walikuwa na ramani yao actually, lakini akawa anachangia mawazo na kwenye kusimamia ule ujenzi mpaka ukaisha. Kwa
Lakini adhabu yake ikaendelea kuwa pale pale. Sio kwamba labda pamoja na kuchangia mawazo yake na kuchangia nguvu kazi zake labda kifungo kitapungua, maadhabu itapungua.
hiyo ni sehemu sasa ya adhabu yake. Kwa hiyo kuwepo kwake pale site, kusimamia wale mafundi, kuwapa maelekezo. Kwa hiyo unakuta serikali pale itakiwa imwajiri architecture maybe asimamie yale majengo, lakini kwa kupitia yule mfungwa unakuta serikali haijatumia gharama.
Ya kumtafuta mtaalamu mwingine.
Yule mfungwa kumbuka anafanya pale bila malipo yoyote.
Sasa pamoja na kwamba inakuwa bila malipo, lakini si anatumia rasilimali za serikali, mfano kama chakula na huduma nyingine, mfano kama ni mfungwa wa gerezani. Gharama ya chakula ni serikali, anapoumwa ni serikali. Unasemaje kwamba inakuwa iko tofauti?
Huyo nayemwongelea mimi ni mfungwa wa kifungo cha nje.
Wa kifungo cha nje. Na kama ni wa gerezani inakuwaje?
Wa gerezani hawa nani?
Hawaangalii kwamba huyu ana taaluma gani tumweke kwenye section gani?
Siwezi kuongelea sana gerezani kwa sababu mimi na deal sana na hawa wa vifungo vya nje.
Na hawa wa nje. Lakini sasa tumezungumzia pia masuala ya haki, usimamizi na utekelezaji wa sheria kwa huduma kwa jamii, mambo yamekuwaje kwaje haya? Yaani wasimamizi ni kina nani zaidi tofauti na nyinyi wenyewe maafisa?
Okay. Kwa mfano kama mfungwa kabla ya kutoka, tunavyoenda kufanya uchunguzi wa kijamii, tunaangalia taasisi pia iliyo karibu na mfungwa ambaye ataenda kufanya kazi. Hatupaswi kumpangia taasisi ambayo iko mbali na yeye ili asije akaingia gharama za usafiri na nini. Kumbuka yule ni mfungwa. Kwa hiyo tukishapata hiyo nani, kwa hiyo taasisi, tunaongea na in charge wa hiyo taasisi, yeye ndo atatuchagulia labda fulani ndo atakuwa anamsimamia huyu mfungwa. Kwa hiyo sisi tutamkabidhi yule msimamizi document au makabrasha ambapo kutakuwa na fomu ya mahudhurio na kila kitu. Kwa yule msimamizi yule ndo atakuwa mfungwa anaporipoti pale, anaripoti kwake, anampangia majukumu yake kwamba leo utafanya 1 2 3.
Tunaona kwamba katika baadhi ya nchi katika Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, yani adhabu kama hizi zinatumika. Kuna nchi nyingine ambazo tofauti na Afrika Mashariki pia wanazitumia.
Ni kweli kuna Switzerland, kuna Afrika Kusini, kuna Sudani ya Kusini na Nigeria.
Oh. Na katika shughuli hizi kuna changamoto najua.
Ni kweli.
Ni changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo nyinyi kama maafisa?
Changamoto tunazokutana nazo, changamoto mojawapo ni mwitikio hasi wa wadau kuhusu utekelezaji wa adhabu mbadala. Changamoto nyingine, uhaba wa watumishi. Kwa sababu kwa mkoa huu tuko wachache, tuko wawili tu mkoa mzima.
Mkoa mzima. Nakumbuka mkoa una wilaya 7.
Lakini huwa tunachofanya kwa magereza yaliyopo kwenye hizo wilaya, wanatuletea mapendekezo, tunaenda, tunafika mpaka wilayani.
Sasa yani nyinyi hamwezi kufika mpaka mletewe mapendekezo au inakuwaje?
Hata hakimu akiona kama kuna mshtakiwa ana sifa huwa anatujulisha, tunaenda, tunafanya zile taratibu za uchunguzi wa kijamii kutokana na maagizo yake, tunapeleka pale mahakamani, baadaye ndo atafanya maamuzi sasa baada ya kupata taarifa zile za uchunguzi wa kijamii.
I see. Sasa ni hatua gani ambazo huwa mnazichukua ili kuweza kukabiliana na hizi changamoto?
Samahani kidogo, kuna changamoto nyingine ya ufinyu wa bajeti.
Mpaka kwenu pia hiyo. Nikajua kwenye sekta nyingine. Nyinyi mko ndo tuseme kwamba mpo jikoni, alafu inakuwaje tena ufinyu wa budget?
Hii ni janga la nchi yetu, unajua eh? Sio tu sisi, ukienda kila wizara utasikia wanalalamika hivyo bajeti.
Changamoto ya budget. Na kuna baadhi ya wizara nyingine si haba, kila mwaka angalau wanaongezewa budget, lakini bado changamoto inaendelea kuwepo.
Yeah, ni kweli. Hatua ambazo zinachukuliwa kulingana na hizi changamoto ni hatua mojawapo ya kutoa elimu kwa wadau. Hatua nyingine, serikali inaboresha bajeti ya idara kulingana na uwezo wa bajeti utakaokuwepo na kuajiri watumishi wapya kadri bajeti itakavyoruhusu.
Kulingana na mahitaji sasa. Kwa Tabora bado mahitaji ni makubwa kwa sababu ukiangalia wilaya ziko 7, alafu watumishi mko wawili, na pia hata idadi ya hao ambao tunasema kwamba wanapaswa kuangaliwa Yawezekana ikawa ni kubwa kulingana na yani uwiano hauko sawa.
Ni makubwa. Ni kweli kabisa. Yaani kwanza kabisa unajua idara yetu ni idara changa, sio idara ambayo iko muda mrefu. Hii ni mpya, siwezi kusema mpya sana, lakini idara hii imeanza rasmi kutekelezwa 2010
Ni mpya yani. Mpaka sasa hivi 2022.
na 22, kwa hiyo ina kama miaka 12 tu. Kwa hiyo
Lakini miaka 12 si haba kama ni binadamu tayari anaanza kujitambua.
ni kweli kabisa. Lakini sasa wanaajiri, wizara inaajiri watumishi kwa awamu. Ni changamoto tunaiona na idara inaona na wizara, kwa hiyo wanajaribu. Kwanza kabisa nilikuwa mtumishi mmoja, nimeletewa mwingine na bado tunaendelea kuletewa. Kwa hiyo sio kwamba tutaendelea kuwepo watumishi wawili tu.
Kwa hiyo matumaini ni makubwa.
Yes.
Kuna mwingine huyu anaitwa Doto Saidi kutoka Ibasa, anasema yuko pamoja na UFR. Kikubwa anasema anataka kufahamu nini wajibu wa mfungwa anapokuwa nje, yani kifungo cha nje, na yule ambaye anakuwa gerezani. Wajibu wao unafanana au unakuwa tofauti? Anataka kujua.
Wajibu wa mfungwa aliyoko kifungo cha nje ni tofauti na wa ndani. Wa nje yeye akiwa kifungo cha nje huwa anapangiwa majukumu. Wa gerezani anapangiwa na maaskari, magereza anasimamiwa kule. Wa nje kwanza yeye anaishi kwake, anatokea kwake, sisi tunampangia kuripoti kwenye taasisi ya serikali. Kwa hiyo akifika pale wajibu wake ni kuonana na yule msimamizi wake kwenye hilo eneo na kupangiwa kazi. Lakini wajibu wake mwingine mfungwa ni kufanya ile kazi ipasavyo, na wajibu mwingine ni kutokuwa mkaidi kwa msimamizi wake.
Lazima atii.
Lazima atii na hapaswi kufanya kosa lingine akiwa kwenye ile adhabu.
Kuna mwingine anasema mambo ni aje hapo mjengoni 99.3 UFR. Yeye anataka kujua tu kwamba anasema hiyo idara hauoni kama itaongoza kuwepo kwa uhalifu ama wahalifu kutokana na kupatiwa kwa adhabu nyepesi?
Nashukuru sana ndugu msikilizaji. Hapana, tatizo la watu tumeshajijengea kwamba mfungwa au mhalifu anarekebishwa akiwepo kule ndani. Tunajisahau kwamba kuna wahalifu wengine unakuta ni kosa lake la kwanza, hajawahi kukosea hapo awali. Unapompa adhabu ya kwenda gerezani, kama ni kosa lake ni dogo na ni la kwanza, kuna uwezekano mkubwa wa huyo mhalifu au mfungwa kwenda kujifunza tabia mpya ambazo ni tabia ovu au chafu kwa wale wafungwa ambao wako kule gerezani. Kumbuka gerezani kuna wafungwa ambao wana vifungo virefu, wengine sio kosa lao la kwanza, unakuta mtu alishafungwa akarudi. Kwa hiyo kwake maisha ya gerezani anaona ni sahihi tu. Lakini kwa yule ambaye ni kosa lake la kwanza, ukimpeleka kule kuna uwezekano mkubwa akajifunza tabia mbaya.
Na kuna mwingine hapa anasema habari za hapo mjengoni, anasema kutoka Sikonge Pangale, anasema kwamba unapozungumzia makosa madogo ni yapi? Kwani kuua pia ni kosa kubwa, lakini wewe unazungumzia kwamba ni kosa dogo kiaje? Anataka kujua yale makosa madogo madogo ulikuwa unazungumzia, ndio maana labda na adhabu inakuwa chini ya kifungo cha miaka 3.
Ni kweli ndugu msikilizaji, makosa madogo madogo, nadhani kama nilivyosema hakuna makosa madogo sana na makubwa, naomba nirekebishe labda. Lakini adhabu iwe ndogo. Na mtu akipewa adhabu ndogo inamaanisha kwamba lile kosa halikuwa kubwa. Likiwa kubwa lazima na adhabu yake itakuwa kubwa.
Kubwa. Anasema kuna mwingine, anasema kwa mfano kuna mwingine alikutwa na kosa, alikutwa na hatia ya kosa dogo, yani kosa, lakini haijalishi kwamba ni kubwa ama dogo, ila aliambiwa achague kati ya faini, alipe faini au kifungo cha miezi 6. Je, kama ni miezi 6 hapo si angekubali akaenda kwenye adhabu mbadala? Anataka kujua kwamba sheria ndivyo inavyosema hivyo au ni utaratibu au ni nini?
Ni kweli sheria yetu mtu anaweza akafungwa kifungo na faini au yani akafungwa kifungo na faini na akaingia kwenye hii program tunayoisimamia. Sio lazima tu afungwe kifungo peke yake. Akiweza kulipa faini tunaweza tukamwachilia pia.
Tumezungumzia kuhusiana na changamoto Tumezisikia ambazo mko nazo, lakini pia kwa mkoa wa Tabora tunaona hii ni idara ambayo ni mpya katika mkoa wetu wa Tabora, na baadhi ya changamoto umezizungumza kwamba ufinyu wa bajeti, lakini pia hata idadi ya watumishi ni ndogo ikilinganishwa na idadi ya uhitaji. Sasa katika mkoa wetu wa Tabora tutarajie nini kupitia idara hii mpya ya uangalizi?
Katika mkoa wa Tabora tutarajie, kwanza kabisa tuna mpango wa kuongeza watumishi katika kila wilaya. Kwa hiyo kila wilaya jamii au wananchi watanufaika vizuri na hii adhabu. Ingawa hata kwa sasa hivi pia hakuna pingamizi la wao kutonufaika na hii adhabu. Kama mtu ana sifa na ni haki yake kupata hiki kifungo cha nje, anaweza kama yuko gerezani akamuomba mkuu wa gereza au hakimu pia akiona ana sifa anampa kifungo cha nje. Na kingine pia tutarajie kupata wafungwa ambao watakaorekebishwa kwenye jamii. Idadi inaweza ikaongezeka kwa sababu tumetoa elimu.
Watakaojutia makosa yao sasa.
Yes, Na pia jamii itanufaika kwa zile kazi watakazozifanya, kama ni kuna ujenzi na nini, watajitolea wale wafungwa kama sehemu ya adhabu yao, lakini kwa kupitia hivyo watakuwa wamesaidia serikali kupunguza gharama zile. Badala ya kuajiri vibarua, utakuta zile kazi zitafanywa na wale nani wafungwa.
Ambao wanatumikia adhabu mbadala ama kifungo cha nje.
Ni kweli kabisa, kifungo cha nje. Kwa hiyo unakuta jamii au taasisi hizo zitanufaika kwa kutumikia kule vifungo vya nje wale wafungwa kwenye hizo taasisi, utapunguzia mzigo serikali kwa kuwalipa nini mishahara, vitu kama hivyo.
Asante Swahiba, na katika kumalizia malizia dakika chache za mwisho, una kitu gani ambacho unamwambia Swahiba ambacho unasema yani nikiondoka nacho kwa kweli kitanipa shida kidogo? Karibu. Wito kwa jamii, maoni yako, ushauri wako kwa jamii, karibu.
Naomba nitoe wito kwenye jamii, hivi vifungo vya nje ni vifungo ambavyo kila mtu ni haki yake kuvipata. Kwa hiyo kama una ndugu au wewe mwenyewe labda unaweza ukapata tatizo, maana huwezi jua magereza ni ya kila mmoja, eh? Unaweza ukapata na tatizo usijue labda kuna adhabu kama hizi, usisite kuwasiliana labda kama uko gerezani na mkuu wa gereza, na kama uko mahakamani pia unaruhusiwa, ukiwa unaambiwa ujitetee, unaweza kusema naomba nifunge kifungo cha nje. Kwa hiyo mahakama itaamua.
Inawezekana ukazungumza mwenyewe pale mahakamani.
Si unaweza ukaambiwa labda unaweza ukaambiwa una lipi la kuiambia mahakama kwenye ili kupunguzia adhabu. Kwa hiyo unaweza ukaomba pia. Kwa hiyo mahakama pia inaweza ikaangalia pia kutokana na vile alivyoisikiliza ile kesi, hakimu ataona huyu mtu anastahili kuitumikia kifungo cha nje au la. Kwa hiyo wasihofu.
Na unaweza ukaomba lakini usipewe.
Inategemea sasa.
Japo wengi wanasema aombaye upewa. Sasa sijui kimahakama imekaaje hiyo.
Inategemea kama nilivyosema, unaweza ukaomba tukaenda kufanya uchunguzi wa kijamii usiwe una sifa. Umenielewa eh?
Ndio.
Lakini pia unaweza ukaomba labda kutokana na ule ushahidi uliotolewa pale mahakamani, hakimu akaona kwamba huyu mfungwa nikimruhusu aende kifungo cha nje, jamii inaweza ikamdhuru, kabla hata hajaona kwamba kuna umuhimu wa kunituma mimi niende. Akaona huyu nikimfunga italeta shida kwenye jamii, labda kuna visasi viko kwenye hiyo kesi inavyoendelea.
I see.
Kwa hiyo kuliko akatolewa akaenda kifungo cha nje, baadaye wakasikia kwamba yule mfungwa amezurika, bora aende akatumikia hiko kifungo gerezani.
Asante Swahiba. Huyu ni Sylvia Limo ambaye ni afisa probation ama afisa huduma za uangalizi katika mkoa wetu wa Tabora. Tulikuwa naye katika kipindi hiki cha Kigoda na bado tuko naye japo dakika ndo hivyo zinakimbia kimbia. Tukukaribishe tena na tena UFR, karibu ndani ya 99.3 kwa siku nyingine tena.
Nashukuru sana.
Mimi naitwa Salma Abdul na kutakia usiku mwema.